Baada ya kufanyaje? Soma mstari wa 7. Soma mstari wa 7. Anasema hivi, mstari wa 7. Bwana akamwambia Yoshua, hivi leo nitaanza kukutukuza mbele ya Israeli wote, wapate kujua ya kuwa mimi nitakuwa pamoja na wewe kama nilivyokuwa pamoja. Kwa sababu Yoshua, umenitukuza mbele ya hawa watu, umenitukuza kwa ajili ya miungu, umenitukuza kwa ajili ya Wahiti, umenitukuza kwa ajili ya Waamori. Nitakutukuza, nitakutukuza ili wapate kujua kwamba mimi niko pamoja na. Haleluya. Anasema nitakutukuza Yoshua, na watajua kwamba wewe sio wa kawaida. Watajua ya kwamba kama vile walivyopata story. Unajua alikuwa anapata story kwamba kuna Mungu Bwana, kuna Mungu Bwana wa Israeli anapiga. Bwana asifiwe. Walikuwa wanapata story, na ndio maana wapelelezi walivyoingia kule walikuta story. Labu anasema tulivyosikia kwa habari ya Mungu wa Israeli, watu waliyeyuka, mioyo iliyeyuka. Bwana asifiwe sana. Yesu asifiwe. Tukuze Mungu, usimtukuze mchungaji wako wewe. Mchungaji wako asishike nafasi ya kwanza ndani ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku nikakwambia nikasema ndani ya moyo wa mwanadamu kuna chumba maalum ambacho hicho chumba hakipaswi kukaliwa na mtu mwingine yeyote. Ni Mungu peke yake. Bwana asifiwe. Sio mke wako, sio mme wako, sio mtoto wako, sio bosi wako. Kuna chumba ndani ya moyo wako. Usiniulize chumba gani. Sema first ventricle au auricle. Mimi sijui ya masuala ya ventricle na auricle. Najua hivi kuna chumba ndani ya moyo wa mwanadamu ambapo katika kile chumba hapaswi kukaa mtu mwingine yeyote. Awe mke wako, awe mme wako, awe rafiki yako, awe mchungaji wako, awe yengine yeyote. Haruhusiwi kukaa, ni Mungu peke yake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na ndio maana kuna watu ambao wanawatunza wachumba wao kuliko Mungu, wanawatunza waume zao kuliko Mungu, wanawatunza wake zao kuliko Mungu. Halafu yule mke akija kumsaliti Mungu, biashara imeishia hapo. Bwana asifiwe sana. Chumba chako kikilindwa, chumba chako akiwa ni Mungu tu ndiye anahusika pale, akiwa Mungu ndiye muhusika, hata kama atakusaliti utabaki kuwa na Mungu. Hata kama atakuacha utabaki kuwa na Mungu. Hata kama utafukuzwa kazi, Mungu atakupatia kazi nyingine. Kwa nini? Kwa sababu yeye ni juu ya vyote, ni Mungu aliye hai. Haleluya.